Utoaji wa boti ambayo itatumika kama ambulance kusafirisha wagonjwa kutoka maeneo yao hadi hospitali kuu ya King Fahad katika kisiwa cha Lamu.
Wakazi maeneo ya visiwani Lamu Mashariki, kaunti ya Lamu, kwa muda mrefu wamekuwa wakikumbwa na changamoto za ukosefu wa matibabu ama changamoto za usafiri pindi wanaposafirishwa kusaka huduma za matibabu, kwani wanalazimika kupitia bahari kubwa kufika hospitali kuu ya King Fahad iliyoko kisiwani Amu kupata matibabu. Ni hali ambayo imepelekea ama msukumo shirika la Safaricom kuingilia kati na kuwafadhili serikali ya kaunti boti ya ambulensi itakayotumika kuwasafirisha wagonjwa na pia wagonjwa wale wale watakuwa kupata huduma za matibabu ndani ya boti hiyo ya ambulensi hadi hospitali kuu ya King Fahad. Na pengine moja kwa moja kwa mengi zaidi tutaweza kuungana nao tu gavana wa Lamu pamoja na wakfu ama mwenyekiti wa wakfu wa shirika la Safaricom kutuelezea ujio wa boti hii.
Madhumuni hasa ya kuwa na hiyo boti kwa sababu kuna visiwa mbalimbali watu wagonjwa wanatoka sehemu hizo mbali, wanataka wawe wanapata utibabu hata wakati wanasafirishwa kuja katika hospitali hii ya King Fahd. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, takwimu zinaonyesha kuwa vifo ama infant mortality rate na maternal mortality ilikuwa juu sana hapa Lamu ukicompare na the national average. Ndio maana tumekuwa hapa tukifanya kazi pamoja na county ili pamoja tuweze kushusha hizo takwimu kutoka hizo above the national average kuwa below the national average.
Ziko logistical problems because hizo visiwa ni tabu ku access, saa nyingine inategemea tide, maji kama iko juu iko chini, lakini vitu kama hii ambayo safari, hatua kama hii Safaricom imechukua itarahisisha mambo. It will make our lives a lot easier.
Ambulance hii is specially equipped na surgical equipment, medical equipment, kwa sababu kuna wagonjwa ambao wanatoka mbali ili kuja hapa katika hospitali hii kuu ya King Fahd, na wanaweza kutibiwa hata wakati wakiwa wanasafiri kutoka hivyo visiwa wakija hapa.
Of course, if a patient gets to the hospital earlier, there's a high chance of success in the treatment. And if the patient gets treated while on the boat and arrives at the hospital in good condition, that he's been adequately oxygenated, he had adequate respiration and he doesn't arrive, or the child doesn't arrive in the hospital already brain damage from lack of oxygen, the prognosis is much, much better than if they'd just been coming kienyeji mpaka kufika hapo.
Na ni boti ambayo inatazamiwa kwamba itapunguza pakubwa vifo vya wakazi maeneo ya visiwani wanaposafirishwa, kwani mara nyingi tu wakazi wengi hupoteza maisha yao, hasa akina mama wajawazito wanaposafirishwa kupata huduma za matibabu, kwani bahari ni kubwa na bahari wakati wa upepo, msimu wa upepo, msimu wa bahari kuvuma, akina mama hupata changamoto kubwa wanaposafirishwa, na hatua hii huenda ikaboresha huduma za matibabu hasa kwa akina mama wajawazito. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.